Ikitokea umepewa kazi ya kutafuta ni tamthilia ipi inaongoza kuwa na wanawake wazuri zaidi hapa Bongo, kazi yako itakuwa rahisi mno. Kama ukienda pale Jua Kali utakutana na maua ya kutosha sana. Kuna watu najua watakuja na doubt zao hapa, watasema kuna tamthilia zingine huko zina warembo, lakini nataka tuitazame mimi na wewe hii listi mpaka mwisho, then utakuja kunielewa ni kitu gani ambacho najaribu kukizungumzia hapa. Yani Lamata sijui waga anatumia njia gani kutafuta warembo, kwa sababu ni miongoni mwa tamthilia ambazo ukikaa una enjoy movie na una enjoy kutazama maua ambayo yamebarikiwa mule ndani. So hapa tunaanza kumtazama mke halali wa Majizo, Elizabeth Michael Lulu. Lulu bwana, tunafahamu kwamba kwenye tamthilia ya Jua Kali aliingia kama ingizo jipya la Maria, na kwenye Jua Kali hafahamiki kama Lulu, anafahamika kama Maria. So yupo mule ndani sasa hivi anakinukisha kweli kweli, lakini uzuri na urembo wa Lulu tunaofahamu tokea kitambo. Lulu yani toka yuko mtoto tunafahamu kwamba Lulu ni mrembo mpaka mrembo tena. Kwa mara ya kwanza tu alipoonekana kwenye macho ya watu kwenye TV na mitandao ya kijamii, watu walivutiwa naye. Yani alikuwa amekaa kistar toka kitambo. So mpaka leo unaweza ukaona Lulu ni wa kitambo sana, lakini habadiliki, yuko vile vile. Yani sasa sijui ni mwili labda unamuona kama kijana kila siku, yani yuko pale pale tu, lakini Lulu ni miongoni mwa warembo ambao kwanza nachomkubali staili yake ya nywele ni kawaida. Unajua unaweza ukawa ni mrembo lakini ukawa unavaa mawigi sana, unasukasuka nini, lakini Lulu staili yake ni low cut tokea kitambo yani, na mpaka leo hii bado anaendelea kufanya vizuri. Wanasema hii usijaribu mwenyewe ukiwa nyumbani, kwa sababu kama kichwa chako hakisupport low cut kidogo inabidi utulie. Lulu anaweza kavaa style yoyote na ikamtoa, na sasa hivi nimeona anaendelea kuenjoy na maisha yake ya ndoa. Wengine wanasema ukikaa kwenye ndoa ukizaa utakuwa unapotea kidogo kwenye game, lakini Lulu ndo anazidi kuonekana mzuri. Unajua unaweza kumfananisha na Cardi B ambaye wanazaa sana lakini bado anaonekana vizuri, na Rihanna pia na yeye yupo katika aina hiyo ya maisha sasa hivi, anaendelea kuzaa kila siku lakini bado anakuwa mrembo. So Elizabeth Michael Lulu ameingia kwenye listi yetu siku ya leo, tumemtazama hapa, ambaye anapatikana kwenye tamthilia Jua Kali kama Maria. Baada ya kumtazama Lulu, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama huyu si mwingine atakuwa ni nani? Lulu Diva. Sasa Lulu Diva kwenye peji yake unajua ametoa ngoma, kwa hiyo amepost post challenge nyingi. Tutaangalia tu picha chache hapa ambazo tutaziona. Lulu Diva, kuna ambao walikuwa wanaweka comment kwamba alienda kujiongeza kidogo, sasa hivi amebadilika shape na vitu kama hivyo, akafanya surgery, lakini kwa mujibu wake mwenyewe anasema kuna kitu ambacho amefanya, yani urembo wake toka kitambo. Unajua mtoto wa Kitanga huyu, sasa watoto wa Kitanga na rangi nini, au watoto wa Kitanga tunasema na shape ni vitu vya kawaida sana kwao. So Lulu anapatikana kwenye tamthilia Jua Kali. Lulu Diva anajulikana kama Vivian mule ndani, kwa ambao wanafuatilia tamthilia Jua Kali watakuwa wamemuona. So Lulu ni mrembo tokea kitambo, hilo tunalifahamu, na sasa hivi amezidi kuwa mrembo, ngozi imezidi kunawili, unajua maisha yamekuwa safi sasa hivi, shape imekuja mashallah, na urefu ndo umezidi kumfanya aonekane mrembo zaidi. So ukimzungumzia Lulu Diva bwana, ni miongoni mwa warembo ambao wanaiwakilisha vyema kabisa tamthilia ya Jua Kali, kwa sababu akikaa mule ndani yani lazima uenjoy. Kama ulikuwa hauna haja ya kuitazama, itabidi tu ukae uitazame kutokana na maua ambayo yapo mule ndani. Lamata bwana ametuweza sana. So baada ya kumtazama Lulu ambaye ameingia kwenye listi yetu moja kwa moja hapa tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumcheki Zailisa. Huyu ni Tolu kama matolu wengine, yani ni Tolu kama Zailisa tunasema. So ukienda kwenye peji ya Zailisa utaamini kitu ambacho nakizungumza, kwa sababu vitu vingine havihitaji maelezo sana. Yani kama mzuri mzuri, mrembo mrembo anajulikana. So ukienda kwenye peji yake utakutana na namna ambavyo Zailisa ana drip, Zailisa anaonekana hata bila makeup anaonekana mkali, anavaa simple lakini bado anaonekana mkali. Unajua wengi walikwama hapa, na ndio maana mpaka leo anaendelea kuwa mkali, anaendelea kuwa mrembo, anaendelea kuifanya Jua Kali iendelee kupendwa zaidi. Zailisa kwenye Jua Kali anafahamika kama Naira, pia anakichafua sana mule ndani. So ni miongoni mwa mrembo ambaye anawafanya baadhi ya wanaume pia waendelee kuangalia Jua Kali na wanawake pia ambao wanamshabikia, au sio? So bila kupoteza muda, baada ya kumtazama Zailisa ambaye maelezo yake hayawezi kuwa mengi sana kwa sababu uzuri wake unajieleza tu ukienda kwenye peji yake na mule ndani kitu ambacho anakifanya kinaonekana. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata hapa, tunaenda kumcheki mama la mama Queen Masanja. Sasa huyu ni kama mama, au sio? Na mrembo kwelikweli, unajua amebarikiwa tokea kitambo, ukizungumzia sura, shepu, au sio? Mwenyewe anajiita mshangazi mule ndani, au vipi bwana? So ukizungumzia miongoni mwa watu ambao walifanya pia Jua Kali ikaendelea kupendwa, ikaendelea kutazamwa ni Queen Masanja. Ukienda kwenye picha ya Queen bana, matangazo ni mengi sana. So nitajaribu kuangalia hapa ni picha ipi nzuri kidogo ya kuitazama ili nikakuonyesha uzuri wake ambao unawavutia watu wengi kwenye tamthilia ile. So Queen Masanja kidogo tunasema ni mama, anawezekana akawa amewapita vijana wengi sana mule ndani, anaweza kawa ni dada pia. So bado lakini ana urembo ndani yake, bado ni mzuri, anavutia kumtazama, ni kitu ambacho kinaendelea kuwavutia watu wengi. Ukiangalia mtu ambaye umri unaonekana umeenda kidogo, lakini bado anakuwa na muonekano mzuri. So Queen Masanja ameingia kwenye listi yetu siku ya leo, ni miongoni mwa warembo ambao wanavutia zaidi kwenye tamthilia Jua Kali. Na Queen Masanja kwenye tamthilia Jua Kali anafahamika kama Regina. Baada ya kumtazama yeye, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa inabidi tukamtazame nani? Ngoja tuangalie hapa ambaye yupo kwenye listi yetu. Mwingine ni Molk. Molk tunafahamu pia mtoto wa wapi? Singida huyu. Singida, unajua watoto wa kule wanakuwa na rangi nyeupe sana. So Singida haijawahi kutoa kazi mbovu, na kazi ambayo imeitoa ni hii ya Molki ambaye pia anapatikana kwenye tamthilia ya Jua Kali. Mule ndani anafahamika kama Femi na ni jina maarufu sana. Kuna wengine wanamfahamu kwa hilo jina, wamfahamu kama Molk. So Molk ni mrembo sana, rangi mashallah, ana mwili simple tu wa kawaida ambao akivaa nguo yoyote inaweza ikampendeza, inaweza ikamkaa. Sura yake pia mashallah tokea kitambo, na mpaka watu wakasema kwamba mshikaji wetu nani Salito, na ndio maana alidata yule Luka wa Jua Kali kutokana na muonekano wa Molki. Molki ameingia kwenye list yetu siku ya leo. Bila kupoteza muda, tuangalie mpaka nafasi inayofuata kwa sababu muda ni mchache na watu bado wapo. Tunaenda kumwangalia Judith actress. Huyo Judith bwana ni kipenzi cha vijana wengi sasa hivi na anawachanganya vijana wengi kusema kweli, kutokana na lifestyle yake, majigambo, maongezi na vitu vingine. Mara ya kwanza alikuja kama kawaida hivi Judith pia kwenye Jua Kali anafahamika kama Judith. So ameendelea kunyoosha, ameingia kwenye fashion sasa hivi. Napenda lifestyle yake, namna ambavyo, oh my god, namna ambavyo anapita kwenye fashion na vitu vingine pia. Sorry kwa hiyo music ambayo imeplay hapo, vitu vilikuwa vipo sawa kidogo. So tunasema kwamba Judith ni miongoni mwa hao warembo ambao wanapatikana kwenye tamthilia ya Jua Kali, anaendelea kuwavutia wengi kutokana na lifestyle yake. Tuangalie tena mpaka nafasi inayofuata, na I think hii ndio itakuwa nafasi ya mwisho, ingizo jipya kwenye tamthilia ya Jua Kali. Huyu ni Kajala, na kwenye Jua Kali ameingia kama nani? Kajala ameingia kama Ellen kwenye Jua Kali. So anaendelea kuwafanya watu wengi wavutie, na uzuri au urembo wa Kajala sio kitu cha kukizungumzia kwa sababu tunakifahamu kwa muda mrefu tokea kitambo, tunajua kwamba Kajala ni mrembo na ni mzuri. Ukitaka kuamini hilo, fuatilia storia yake, pita kwenye peji yake, lifestyle yake, namna ambavyo anavaa, muonekano wake pia. Unajua ni miongoni mwa warembo ambao wananyoa low cut lakini bado wanaonekana kuwa wazuri mno tokea miaka hiyo, si ndio? So Kajala tufungia list siku ya leo miongoni mwa warembo ambao wanapatikana kwenye tamthilia ya Jua Kali. Una pingamizi au ni mrembo yupi ambaye amekuvutia zaidi? Niandikie hapo kwenye sehemu comment, nikumbushe kusubscribe na kuturn on notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.